Karibu bwana.
Asante sana Mwashumbe.
Siku mingi.
Mingi mingi mingi.
Ehe. Umepotea sana.
Nimefurahi kuwa hapa katika studio za Radio 47.
Naam.
Alright.
Hapa ndipo.
Mara mwisho tulikutana tukiwa katika ile
Ile studio mzee, naona mko na studio ya kimataifa hapa.
Number one in Africa.
Sana. Number one in Africa.
Karibu bwana Kamwere bana.
Asante sana.
Kamwere, straight away nataka tuingie katika suala zima hili la bajeti, na kwa faida ya msikilizaji ambaye anasikiliza Radio 47 kutoka kila pembe ya nchi, manake hii ndio radio ambayo iko na frequencies mingi. Tuna wasikilizaji kutoka maeneo ya Nairobi hii 103 all the way mpaka Marsabit 101 wanasikiliza, Kapenguria huko wanasikiliza 95.5, Garissa wanasikiliza. Ningetaka tu leo kuwe na lugha ambayo huyu msikilizaji mama wa pale Garissa anaweza kujua ni kitu gani kinakwenda kufanyika kuanzia kesho bajeti itakaposomwa. Number one, ile breakdown. Hii ndo bajeti kubwa zaidi katika historia ya Kenya. In the history of this country.
Ni ukweli.
Haijawahi kufanyika, haijawahi kusikika kwamba tuko na bajeti ya 4.79 trillion. Katika hii bajeti wanasema recurrent expenditure 3.5 trillion. Recurrent expenditure 3.5 trillion. Alafu development expenditure 749 billion. Yaani matumizi ya taifa ya mwaka wa 2026 hadi mwaka 2027 yatakuwa trilioni 3.5. Naamini hapa ndo matumizi hayo, mambo ya ndege, usafiri, mishahara na kadhalika na kadhalika. Hizi ni pesa zinatoka. Hizi ni pesa zinatoka zinakwenda tu running the country.
Ni ukweli.
Kama vile nyumba, familia pale nyumbani. Yaani unalipa renti pale, unalipa stima pale, watoto wanakwenda shule, school fees inalipwa. Hii ni pesa inatoka katika nyumba, sio?
Ni ukweli.
3.5 trillion imewekwa hapo. Alafu sasa pesa ya maendeleo, kama katika nyumba mngependa kuanzisha biashara labda, ama mngependa kununua kiwanja mahali, ama mngependa kujenga nyumba za kukodisha mahali muweze kutengeneza hela zaidi, basi imewekwa 749 billion. Kwanza kabisa hatuna hii pesa.
Hatuna, iko na wananchi. Pesa iko na wananchi.
Hii pesa iko na wananchi.
Ndio.
Nataka ueleze hiyo mathematics because for me inasemekana kwamba collection yetu wenyewe hata haijakaribia hapo.
Haijakaribia.
Kwa hivyo tunahitaji kukopa zaidi.
Kabisa.
So break it down for mwananchi kuelewa hiyo tu bajeti ya 4.7 trillion na hiyo expenses zetu, na wapi tutapata hiyo pesa ya kujazilia pale. Yani what's happening hapo juu tu kwanza.
Asante sana Mwakideu. So kesho tunatarajia waziri wa fedha ataenda bungeni pale kusoma bajeti, na ni ukweli kabisa hii bajeti ni ya trilioni 4.8. Kwa hiyo trilioni 4.8, trilioni 2.8 itatumika katika national government, na hiyo ndio utapata itaenda kwa wizara tofauti tofauti, wizara za fedha, za defense, katika mashirika tofauti tofauti, na utapata tena kuna bilioni 420 ambayo itaenda kwa counties, ile tunasema county allocation. Na kwa hiyo pesa bado tutakuwa na pesa ya kulipa madeni trilioni 1.5. Kwa hivyo tuko na deni ya kulipa ya trilioni 1.5. Hiyo yote ukilinganisha inakuja trilioni 4.8. Zile pesa ambazo tutaweza kuokota kama ushuru ama pesa kutoka kwa malipo ya serikali hapa na pale, tutaokota kama trilioni 3.6. Kwa hivyo tutakuwa na nakisi ya kama trilioni 1.2
Ambazo tutahitaji kukopa.
Ambazo tutahitaji kukopa. Kwa hivyo hiyo nakisi, kwa sababu ni pesa ambayo hatutapata trilioni 1.2, tunapanga kukopa. Lakini ukipata katika nchi ya Kenya tuko na deni kubwa sana la nchi za nje ama mataifa ama mashirika ya nje ya nchi. Kwa hivyo utapata katika hiyo trilioni 1.2 serikali inawania kama itakopa trilioni 1 humu nchini kutoka kwa mabenki, ma insurance company ama zile vitu tunaita treasury bills, treasury bonds, na alafu bilioni 200 tutaenda kukopa nje. Kwa hivyo hiyo ndio makadirio ya bajeti yenye tunatarajia kesho, kumaanisha tutaenda kukopa trilioni 1 ndio tuweze kuziba ile shimo ya nakisi tunayo katika bajeti.
Nataka tuingie pia baada ya kutuambia, je, tutatoa hizi fedha wapi? Manake bajeti, when you're budgeting for something, kuna vitu vile ambavyo vinakuwa considered. Na hapa nchini Kenya unakuta kwamba the things that we consider katika budget ni vitu kama elimu, vitu kama afya, vitu kama housing na masuala mengineyo. Na kando na hivyo pia, ukiwa una create budget pia ya nchi, ni lazima uangalie, je, is this budget going to create employment kwa wakazi ambao wako katika nchi? Yani baadhi ya vitu vile ambavyo tutavifanya katika bajeti, je, vitatengeneza nafasi za kazi, considering it is the biggest problem hapa nchini Kenya so far. Unakuta kwamba hakuna watu wengi ambao vijana wengi hapa nchini Kenya wako na tatizo la ukosefu wa ajira. So break it down tuone, je, the biggest winners watakuwa ni kina nani katika hii bajeti ambayo inasomwa hapo kesho?
Kwa bajeti ambayo inasomwa kesho utapata wenye watakuwa wana Faidika zaidi ni Wizara ya Elimu.
faidika zaidi. Wizara ya Elimu.
Mambo yanayohusisha elimu. Utapata tuko na bajeti ya bilioni 700 ambayo itatumika katika hiyo wizara za elimu, mara ni elimu ya juu, elimu ya chini, kuajiri walimu Teacher Service Commission. So hizo zote itatumika kama bilioni 700.
Because katika budget yao it is 781.4 billion allocation katika wizara ya elimu.
Kabisa, na utapata nusu ya hiyo kama bilioni 400 inaenda kwa Teacher Service Commission.
Alright.
Na unapata katika hiyo bajeti mingi ni matumizi ya kawaida ama recurrent budget. Yeah.
Because right now kuja kuangalia pia kuko na matatizo mengi sana katika wizara ya elimu. At the same time kuja kuangalia pia kuko na 20,000 intern teachers expected to be absorbed on permanent terms.
Yes.
Are we going to see this problem imeisha? Because these guys wamekuwa katika streets kila saa waki you know waki waki wakifanya nini? Wakijaribu kudemonstrate kuonyeshana kwamba we want to be employed permanent. Are you going to see them wakipata kazi maybe permanent?
Matarajio yetu ni kwamba kutakuwa na wengi ambao katika hiyo 20,000 wakiajiriwa kazi ya permanent. Lakini pia utapata haitafanyika kwa tukiingia mwaka wa bajeti tuseme Julai mosi.
Ndio.
Utapata tukiendelea wana absorb kama 5,000, wana absorb 5,000, lakini tunatarajia mwaka ukiisha hao wote 20,000 watakuwa wameajiriwa na serikali.
Kamwere.
Yeah.
Kuna kitu umesema pale awali kwamba executive iko na 2 point something trillion. 2 point something trillion.
Yes.
Na over 700 billion zinawekwa kwa mfano kwa elimu. Kwa ujumla.
Yeah.
Executive ikiwa na hiyo 2 point something trillion, does it include the 700 billion ambayo imewekwa kwenye elimu?
Yeah.
What exactly do you mean by executive?
Katika hiyo trilioni 2.8 sasa hiyo imo hapo ndani. Kubwa kabisa itakuwa ni Wizara ya Elimu ama mambo ya masomo.
Ndio.
Bilioni 700. Utapata tena tuko na Wizara ya Defense.
Ndio.
Kukinga nchi. Unapata wamewekewa kama milioni 596.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kuna zile wizara zinapata pesa mingi alafu zingine sasa zinapata pesa kidogo kidogo, lakini ukiangalia katika ile mpango tuko nao wa bottom up approach, hiyo program ya serikali tunayo sasa, kuna maanisha kuna zile vitu wanaangazia kwanza.
Ndio. Ndio.
So ni elimu wameangazia kwanza, wameangazia mambo ya usalama wa nchi, wa nje na ndani, alafu utapata sasa kama kilimo, afya zinafuata hivyo. Kwa hivyo kumaanisha hizo pesa zote zinaenda kwa wizara zote hazitapita trilioni 2.8.
Kidogo tu hapo hapo tu katika trilioni 2.8 ambazo zimewekewa executive na ambazo zinakwenda katika wizara tofauti tofauti. Kuna suala ambalo Waziri John Mbadi wa fedha ameliongelea na akawa anasema kwamba lazima pia kuwe na mpangilio wa kuona kwamba tunakata matumizi. Hili si swala geni katika taifa la Kenya.
Kabisa, kabisa.
Ni swala ambalo limejadiliwa sana Hata rais mwenyewe Daktari William Ruto ameliongelea sana.
sana sana.
Yeye mwenyewe ametaja kwamba tutakata bajeti katika masuala ya usafiri, tutakuwa tujui tunakata. Kumekuwa tu na mapendekezo mengi kuhusiana na kukata bajeti. Na kuuliza hili swali kwa sababu bajeti inatengenezwa kwa ajili ya mwaka mmoja. 1 year. So kwa mfano katika mwaka mmoja Bajeti ikiwa inatengenezewa mwaka mmoja. Jeshi tunalo, liko tu hapa hapa nchini Kenya.
Ni kweli.
Kambi sio kwamba kuna mpya zinajengwa.
Kabisa.
Unajua hakuna kambi mpya inajengwa mahali. Sikuona katika bajeti iliyopita kulikuwa na kambi mpya imejengwa.
Ni ukweli hakuna.
So I don't know, man. When you put like almost 600 billion kwa mfano katika usalama, Mkenya anajiuliza hii pesa yake hatuwezi kukatakata vizuri tuweze kufanya masuala ambayo yatatupelekea mahali tusilazimike kukopa? Because do you think as a country we can be able to actually spend bila kukopa as we speak right now, ikiwa tutakata matumizi yetu vizuri? As an expert.
Ile kitu tunaweza fanya kwa wakati huu ni kupunguza matumizi. Tunaweza punguza ile kiwango ya pesa tunaenda kukopa nje, lakini tukisonga kama miaka 3 5 tunaweza kuwa hatukopi, kwa sababu unapata katika hii bajeti ya trilioni 4.8, Mkenya anajiuliza hii bajeti itafanya maisha yangu ikuwe rahisi, itafanya nipate afya, itafanya mimi nipate pesa mfukoni, italeta ajira? Hiyo ndio swali nyeti. Wakenya hawana shida na bajeti inayosomwa ni pesa ngapi, lakini inanifaidi nini mimi kama Mkenya? Kwa hivyo unapata matumizi yenye inatumiwa kama ya hiyo trilioni 4.8, moja ni kama tunabajetia ufisadi na usimamizi mbaya wa pesa.
Kweli?
Hiyo ni kitu kubwa sana. Kwa sababu utapata kama saizi nikiangalia takwimu, miaka 5 iliyopita Kenya kumenunuliwa choppers zaidi ya 40 miaka 5 iliyopita. Lakini wakati tulikuwa mwaka wa 2020 Kenya mzima ilikuwa na chopa 70. Sasa ziko zaidi ya 110. Tukiwa 2020, tukiwa 2020 tulikuwa na chopa 70 nchi mzima.
Za humu nchini.
Lakini miaka 5 kuna chopa 40. Nani wanatumia hizo chopa? Ni wanasiasa, ni waziri, ni watu wote wakubwa serikalini wakisafiri wanaenda mikutano kama 6 kwa siku. Kumaanisha hii pesa tumepangia watu waende na chopa. Lazima uende mikutano 6 kila weekend.
So
hivyo tunapangia ufisadi na usimamizi mbaya wa pesa.
So I want to ask you a question. Ikiwa serikali ingekuwa na nia ya kukabili kabisa huu wezi wa hela na kukabili matumizi mabaya ya fedha, again I ask my question, unadhani kwamba tungekuwa katika level ambapo hatuhitaji kukopa?
Itakuwa hapo tutapunguza kukopa kwa sababu saa zingine, kwa nini tunakopa kwanza? Kwa sababu hii bajeti tunatarajia tunakuwa na bajeti ya mwaka mzima. Saa zingine vyenye pesa inaokotwa na shirika la KRA haikuji pesa inatoshana kila mwezi. Kumaanisha kuna kitu nataka nifanye leo, lakini pesa itaingia mwezi wa 9. Kwa hivyo nitakopa leo lakini nitaweza kulipa. Ile shida tuko nayo ni kukopa, tutakopa lakini mwaka ukiisha tutakuwa tumemaliza kulipa deni ama tumebakisha deni kidogo la kulipa. Lakini unapata ya kwamba ile matumizi tunaenda kuweka kama serikali tunatumia kwanza kama hatuna pesa, ama zile pesa tunakadiria kupata hatuipati.
Alright.
Na tume commit hizi expenditures. Kwa hivyo tumecommit expenditure za trilioni 2.9.
Ndio.
Tunatarajia kuokota trilioni 3.6.
Ndio.
Tukikosa hiyo kuokota hiyo trilioni 3.6 tuokote trilioni 3.
Ndio.
Kumaanisha tuko na upungufu, na tulikuwa tumepeana contracts, kumaanisha deni linaenda likiongezeka. Ni kama mtu akuwe mfugaji wa nguruwe, ako na nguruwe moja najua ikizaa inazaa nguruwe 9 ama 10.
Ndio.
Alafu aende aongee na marafiki zake aseme nyinyi chukueni, nilipeni, nitakuwa na watoto wa nguruwe 9. Lakini hii nguruwe ikuja izae watoto 3.
Haijazaa bado.
Ama hata ikizaa izae watoto 3. Na ulikuwa umechukua pesa ya watu 9. Utakuwa na shida kama mkulima.
Deficit ya nguruwe 6.
Utakuwa na deni. So tumeangalia kuhusiana na health, tumeangalia kuhusiana na education ambayo allocation itakuwa ni 781.4 billion. Alafu kuko pia na health ambayo inapatiwa budget ya 175.5 billion pale vile. Itakuwa inashughulikia universal health coverage, itakuwa inashughulikia vile vile pia primary pia health care fund, na itakuwa inashughulikia pia masuala pia HIV and AIDS, malaria and TB programs pale vile. Utakuwa ukinielezea, is it enough for health?
Maanake kwa hivi sasa kuja kuangalia pia ni tatizo kubwa pale vile. Je, is 175.5 billion, is it enough kukuwa allocated kwa masuala ya afya hapa nchini Kenya? Swala lingine ambalo kidogo pia linanichanganya kiasi ni kuhusiana na housing. Ukiangalia katika housing pale vile, allocation yake iko katika 138.2 billion. Hii ni katika swala la affordable projects, construction jobs for youth pale vile. 138.2 billion. Hii 138 bado iko katika ushuru ambao tumekuwa tukicollect na zile pesa ambazo tunatarajia kuborrow so that we can do the budget, ama ni zile pesa ambazo zimetolewa, zile ambazo tunatozwa katika housing levy. Kumbuka kwamba Mkenya hukatwa housing levy kusimamia stori nzima ya affordable housing. Maybe clarify hapo kuko namna gani?
Swali la kwanza nimeuliza kuhusu Wizara ya Afya kama hizo pesa zinatosha.
175.5 billion.
Pesa zinatosha kwa sababu ukikumbuka katika katiba ya mwaka wa 2010,
Ndio.
kuna ugatuzi katika Wizara ya Afya. Utapata katika kaunti pia wako na wizara za afya na wanasimamia mahospitali ambayo yako katika kaunti. Kwa hivyo kumaanisha hii pesa serikali kuu inaweka ni mambo ya policy na zile hospitali kubwa kubwa Kenyatta ama hizi referral hospital na research na ama vitu kama KEMSA, lakini wingi wa bajeti pia katika hiyo yenye unaona katika bajeti itasomwa kesho, kuna bajeti za kaunti itakuwa ikiweka katika wizara zao za afya.
Za afya katika kaunti.
Kwa hivyo kumaanisha hii pesa yenye imewekwa inatosha.
Ndio.
Kwa sababu serikali kuu ni policy na kusimamia mambo ya research.
Maybe kabla uendelee. Kwa hivyo hii 175.5 billion iko katika side ya serikali kuu.
Serikali kuu.
Manake counties pia ziko na budget yao ambayo nikicheck katika county pale vile naona imekuwa allocated 420 billion. Hii itakuwa ikienda pale katika counties, mgao wa county pale vile. So hii 175 billion tuko tu katika utafiti na hizi hospitali kubwa ambazo maybe zinashughulikiwa na serikali kuu.
Kubwa kubwa. Kabisa.
Okay, katika swala la housing. Housing maanake Mkenya atajiuliza, si tayari tuko na pesa za kushughulikia swala za nyumba za bei nafuu?
Tuko na pesa, ni kweli.
Ilitengwa kando ama bado?
Hiyo pesa bado imo. Katika ile pesa tunasema serikali itaokota trilioni 3.6.
Ndio.
Kuna zile pesa za ushuru zitaokotwa na Kenya Revenue Authority.
Ndio.
Na kuna zile pesa zitaokotwa na wizara tofauti tofauti. Ukienda katika wizara ya ardhi kuna malipo unalipa. Ukienda katika sasa pesa yenye tunatozwa kama wafanyikazi ya housing levy imo pale katika ile trilioni 3.6. Sasa hii yenye unataja sasa hivi ni mgao wa hiyo pesa.
Okay.
Mgao wenye utaenda katika wizara ya nyumba.
Alright.
So itahuzikana kununua shamba penye serikali haina shamba na kujenga hizo nyumba.
Lakini katika housing we don't buy shamba. Katika housing ni ile kwamba serikali katika housing.
Wakati mwingine tunanunua. Tunanunua shamba.
Because kile kitu mimi najua ni kwamba unakuta kwamba counties they are providing the land. Counties they are providing the land pale ambapo nyumba za affordable housing zinajengwa. So the shamba is free. Tuanzie hapo.
Shamba ni free kwa maeneo mingi, lakini maeneo zingine utapata tutahamisha watu.
Are we buying the land?
So ukihamisha wale watu lazima watafutie shamba mahali ingine.
Maeneo kama gani jamani, Kamwere Joshua, ambao watu wamehamishwa kwa sababu ya kujenga affordable housing?
Imo mingi. Ziko. Ziko.
Okay. Mkenya pia kuna vile vitu ambavyo anatarajia. Mkenya anatarajia kwamba fuel and electricity cost maybe ishuke katika hii bajeti. Utakuwa kutuambia kwamba is it considered? Kitu kingine ambacho pia Mkenya anatarajia kwamba ni cost of living measures. Maanake kila Mkenya kwa hivi sasa ana complain kwamba hali ya maisha imepanda. Je, hii bajeti ya 2026 2027 imeconsider hilo? Alafu chingine ambacho pia Mkenya anatarajia kwamba bajeti ikitolewa lazima ikuwe na malengo ya kuhakikisha kwamba ina create job opportunities. Are we seeing job opportunities katika hii bajeti ambayo kwa kisomwa katika 2026 2027? Tukianzia kwanza na fuel and electricity cost, is it going to go down?
Kulingana na bajeti yenye itasomwa kesho, kuna waziri akisoma bajeti zile takwimu zenye atasoma kesho, kuna pia mabadiliko ya sheria yenye atakuwa analeta katika bunge.
Ndio.
Katika hiyo mabadiliko, kulingana na ile finance bill iko sasa hivi yenye tunazungumzia, hatujaona Mapendekezo ya kupunguza bei ya mafuta, hatujaona mapendekezo ya kupunguza bei ya stima. Kwa hivyo Mkenya bado ataendelea kung'ang'ana kwa huo upande. Ile vitu tunatarajia ni ya kwamba na vyenye serikali inafanya ni kupanua wagio wa kodi, kumaanisha wale watu ambao wanalipa kodi wakuwe wengi, na ndio umeona kumekuja na mfumo wa eTIMS, ndio watu wengi walipe ushuru, tusikuwe tunafinya watu wachache. Vitu zingine zenye unaona serikali inataka kuleta ni kupanua mabano ya taxes za wafanyikazi. Tuseme kama wale wanalipa 32 ama 35 ipunguzwe ikuwe 30, ama kama wenye wanalipa ushuru ya sufuri ipandishwe, maybe mwenye anapata pato la 30,000 asilipe ushuru hata kidogo.
Is it considered?
Kwa hivyo hiyo Haiko, ndio Tunatarajia kwa sababu Wakenya wametoa maoni katika ushiriki wa umma, tunatarajia hayo mambo ndio waziri atakuja alete kama mabadiliko ya sheria kesho.
Lakini iko. Haipo katika proposal. Maybe Mkenya kwa hivi sasa anajiulizia because it is a proposal ambayo waziri wa fedha mwenyewe alizungumzia na hata rais pia akazungumzia ya kwamba tuko na mpango wa kuhakikisha kwamba Mkenya yule ambaye anapata mshahara wa shilingi 30,000 kushuka chini asitozwe ushuru.
halipi ushuru,
Na vile vile pia kukakuwa pia ni afueni kwa ule Mkenya ambaye analipwa mshahara wa shilingi 30,000 kuwe na afueni fulani, yani kulikuwa na viungo kadha wa kadha. If wao wenyewe kwamba waliketi chini wakaona kwamba this consideration is very important because angalau itamsaidia Mkenya, na haiko katika bajeti na haiko pia vile vile pia katika finance bill. Ushaona? Okay, ni nini kilibadilika? Waliketi chini, nini kilibadilika? Mbona haiko? Mbona ile pendekezo alipo katika finance bill?
Mapendekezo hayo kwanza ilitoka kwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, tena baadaye waziri wa Wizara ya Pesa akaongea hiyo mambo, lakini hatukuiona katika finance bill. Ile hesabu wakisema wenye wamefanya hesabu wanaona tukipanua haya mabano kuna pesa tutakosa kuokota kwa ushuru. Walikuwa wanaongea mambo ya takwimu kama za bilioni 55 hatutaweza kuokota. Sasa walikuwa wanajiuliza kama hii bajeti itakuwa na nakisi na tukuwe na nakisi ingine ya bilioni 55, tutaweza kweli? Lakini Wakenya wamefinya.
Hivi ukisema hivyo, Kamwere, labda kabla uendelee, ukisema hivyo Kamwere, mpaka uketi chini useme kwamba hili pendekezo kama rais nimeonelea kwamba na waziri wa fedha nimeonelea kwamba kusitozwa ushuru kwa watu ambao wanapata mshahara wa shilingi 30,000 until you decide kutokea katika public kusema announcement kama hiyo, haukuconsider hicho ambao unazungumza, Kamwere?
Alikuwa ameconsider.
Ndio, ambao hukuona kwamba je, hili pengo tutalijaza kutoka upande gani?
Nafikiria ni kama venye unaweza ambia mtoto nitakununulia switi. Agoje umletee switi jioni. Alafu umwambie sija kuja nayo. Ugojee mtoto alie, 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 akishalia uingie kwa mfuko umpatie switi. Kwa hivyo ni kama serikali ilisema tutapanua mabano. Hawakuweka katika zile mikakati za finance bill ama kwa bajeti. Lakini Wakenya wamelia sasa tena kesho tunatarajia watupatie hiyo switi. Tunyamaze.
Alright.
Hiyo ndio matarajio.
Alright. Another thing ambayo inakwenda kufanyika pale ni kwamba kwenye bajeti wanasema kwamba pesa walizotenga kwa ajili ya uchaguzi wa 2027 ndio pesa mingi zaidi katika historia ya taifa hili. Katika bajeti hii ya 2026-2027 haijawahi kuonekana kwamba uchaguzi umetengewa hela mingi zaidi. Maybe utatuambia ni kwa nini next year's election imekuwa allocated 74.4 billion. For what reason?
74 billion, maybe kama uko na uelewa fulani, you can break it down for him to understand why are we spending 74 billion kwa uchaguzi tu peke yake. Can we have a very cheap maybe na affordable election hapa nchini Kenya that will not cost that much? Is it possible?
Kulingana na kama sisi wa Kenya tukienda kutengeneza ballot papers pale Nairobi CBD, mtu atakuwa na zake. Kwa hivyo kumaanisha lazima zikuwe very secure. Kila mtu atakuwa nazo analeta.
Hata hizo za nje zinaibiwa.
Lazima zikuwe ziko na alama za siri.
Secure. Tuamini.
Ndio tuamini. Kwa sababu hiyo italeta mambo kali sana because kuna zile security features zenye zinawekwa katika hizo ballot papers. Lakini kwa hiyo swali ambayo ametuuliza
74.4 billion.
74 billion ni pesa mingi sana. Na ni kwa nini hizi pesa zinakuwa mingi zaidi kushinda zile uchaguzi tumekuwa nazo? Kwa sababu IEBC inapendekeza kwanza hizi kits za KIEMS kit wanataka kufanya upgrade, wanataka kubadilisha huo mtambo. Kwa hivyo utapata wanatumia bilioni 9.
ya kubadilisha mtambo. Utapata pia polling station tulikuwa nazo katika mwaka wa 2022 zilikuwa kama 46,000 polling stations. Wanataka kupanua zikuwe kama 56 up to 56,500 polling stations. Tena gharama ya maisha imekuwa ngumu sasa, kumaanisha katika zile logistics, kama bei ya mafuta imeenda juu, gharama ya maisha imeenda juu, tumekuwa na mfumuko wa bei pia katika zile kusafirisha polling staff na kusafirisha hizi ballots, bado pesa itakuwa mingi. Utapata pia tunataka tukuwe na voter education, kwa tupanue voter education, kumaanisha pia bajeti kubwa sana wameweka katika voter civil education.